Na moyo wake huo.
Mtazamaji kama msikilizaji, mpenzi msikilizaji, kama unavyoona ni kwamba watu leo maeneo ya Tandale wameweza kuja nyumbani kwa kina Diamond Platnumz. Kama unavyojua kwamba siku ya jana Diamond alitangaza kwamba leo atatoa mkono wa Idi kwa ndugu zake ambao alikuwa nao hapa. Ninao baadhi ya watu ambao wao wamepata kile kitu ambacho Diamond amekitoa hapa. Dadangu, mambo?
Mambo poa.
Ni mmoja kati ya mtu ambaye umepata na wewe zawadi yako hii. Unaweza ukaizungumziaje siku hii ya leo ambayo Diamond Platnumz amekuja nyumbani kwao kukutana na ndugu zake ambao zamani alicheza nao, alikuwa nao, lakini pia alisomea hapa?
Cha kwanza Mungu ambariki, maana kutoa ni moyo si utajiri. Cha kwanza tumefurahi sana kwa kutugea Idi Mbaraka. Tunamshukuru sana maana tumepata ni wengi, wengine walikuwa hawana chakula, kwa Mungu kasaidia, Diamond ameweza kuwapatia. Basi mimi nashukuru kwa zawadi hii alionipatia siku ya leo. Nadhani familia yangu nayo itafurahi.
Leo watu walikuwa ni wengi sana, tunaona watu wakisukumana, wengine wakiwa na watoto wadogo. Unaweza ukazungumziaje? Sababu watu ni wengi sana maeneo yale pale. Unahisi kuna kitu gani ambacho Diamond anacho kwa ndugu zake wa Tandale?
Cha kwanza ana upendo wa dhati kwa kutukumbuka. Maana kuna wengine wanaweza wakawa wanakaa mtaa ambao wametokea hawezi wakaukumbuka, lakini anatukumbuka kusema kweli. Kila Idi tunapata zawadi. Kila anafika madaftari shule, yani yupo pamoja na sisi.
Hapa shule analetaga hadi madaftari.
Kila kitu, yani madawati. Kwa hiyo hicho tunachomshukuru kwamba anatujali kiufupi. Maana angekuwa hatujali angekuwa haja, angeenda sehemu nyingine kwa sababu umaarufu wake anaojulikana, lakini tunampenda na ndio maana ana umoja na sisi. Kwa hiyo tunafurahi, ndio hivyo.
Kama unavyoona watu ni wengi hapa, watu ni wengi wamejitokeza nyumbani kwa Diamond. Labda pengine unaweza ukamshauri Diamond kitu gani hasa hasa kwa mwaka ujao, pengine afanyie hapa ama atafute hata hapa shule ambapo pana eneo kubwa.
Ninachomshauri ni kwamba pale nyumbani pamekuwa pafinyu. Endapo atajaribu tena kutaka kugawa tena Idi, autafutie eneo ambalo ni kubwa ambalo halina msongamano, maana pale ni joto. Joto inazidi, mara mwisho wa siku inakuwa matatizo mengine. Kwa atafute eneo ambalo ni kubwa, sio mbali na hapa hapa Tandale, liwe hapa hapa Tandale anapogawia, lakini iwe maeneo hapa shule ambapo pana viwanja pakubwa pakubwa, watu wanajiachia. Ndio hivyo ushauri wangu kwa Diamond.
Wapo watu wengine ambao wanazungumza kama kitendo hichi ambacho anakifanya Diamond sio kitendo sahihi, kwa sababu anasema kama kwamba zawadi haitangazwi ama sadaka haitangazwi, lakini yeye anaitangaza na kama hivi. Wewe unaweza ukazungumzaje watu ambao wanaongea kitu kama hicho?
Kawaida moja Waswahili wanasema mdomo mali yao. Waache waongee usiku mchana, waache waongee mchana, usiku ataenda kulala. Kwa sababu huyo anaosema kwamba anajitangaza, mbona yeye hajatoa? Sisi tunamshukuru kwa sababu yeye katugea, na maana ana moyo dhati na sisi. Na ukitaka kutoa kitu lazima utangaze. Watu tutajuaje kama kuna kitu ambacho kinatoka? Lazima utangazie watu ili mradi watu watokee. Wewe huwezi ukaota tukasema leo watu watatokea. Kwa ni lazima atoke awaambie watu, ndio maana watu tumekusanyika kwa sababu ametutangazia. Sasa bila kutangaza nani atakuja? Kwa hiyo ndio hivyo, sisi tunamshukuru sana Diamond.
Unahisi labda wasanii wengine wanashindwa kufanya vitu hivi kutokana na kwa nini hasa mpaka mwaka na mwaka anafanya Diamond tena anarudi nyumbani kwao? Wapo wengine ambao wana uwezo na vipato vikubwa sana lakini hawafanyi kama ambavyo anafanya hivi.
Na ndio maana ukaambiwa unaweza ukawa na pesa lakini haukumbuki wale ambao wana hali ya chini. Cha kwanza unaambiwa kutoa ni moyo si utajiri. Unaweza ukawa una hela nyingi sana lakini hukumbuki hata ulikotoka. Kwa hiyo kikubwa sisi tunamshukuru sana kwa sababu anatukumbuka. Na ndio hivyo, yani naomba aendelee kuwa na moyo huo huo wa kutoa. Maana angekuwa sio yeye sasa hivi kuna ambao hawajala. Unajua sisi ambao tuko upande huku tuna watu wa hali ya chini. Kwa hiyo ndio maana yeye akaa ameamua kutusaidia sisi wananchi. Kwa hiyo mwache atusaidie, wanaosema waache waongee.
Wewe unaitwa nani?
Kulala. Mimi naitwa Mariam.
Mariam kutoka Tandale.
Mimi Mariam kutoka Tandale na nampenda sana Diamond kusema ukweli.
Hatari sana. Asante mama, shikamoo.
Marhaba.
Kwa kitu hichi cha leo nimekuona hapo una mchele lakini sijui una vitu gani tena vingine ambavyo umepewa. Unaweza ukazungumziaje siku hii ya leo?
Siku hii ya leo namshukuru sana Diamond kwa sababu kwanza wengine wamepata hela zaidi ya hii na wamerudi, tumewaona sisi tumekaa foleni toka asubuhi, tumeamua kwanza twende tukapike na ndio hivyo tumerudi tena saa hizi. Na sio hili tu, tunamwomba Mungu amjalie aendelee na upendo huu, sio hizi tu Eid al-Fitr, chochote kile alichokuwepo nacho asiogope kuleta. Hata iwe usiku iwe mchana alete, si akileta tunamuitikia kwanza, hata tukisikiliza nyimbo zake bado tu Diamond anatamba mtaani. Hamna mpinzani wowote atakayemfikia Diamond.
Wapo majirani hapa ambao wanaongea kwamba Hichi kitu ambacho amefanya Diamond sio sahihi, kutokana ni kwamba msaada eti hautangazwi, bali msaada unatolewa kimya kimya. Kitu hichi unaweza ukakizungumziaje kwa watu hao ambao wanatoa komenti hizo? Tumesikia baadhi ya majirani wanaongea hivyo.
Sio kweli kwa sababu mimi ni Muislamu, hii ni Idul Fitri kwa mtu wote, hata misikitini leo wamepeleka watu, watu wamechukua, ina maana hata msikitini shehe kashika maiki kaitangaza Idul Fitri mpaka watu wamepata, wamechukua wamepeleka. Kwa hiyo Diamond kufanya hivyo asimuone kama jambo la ajabu, yani hii ni swadaka. Kuna mwingine anajiweza, kuna mwingine hajiwezi. Kwa maana ndio maana watu wamejaa pale mpaka saa hizi. Kutokana kwanza wanamshukuru kwa jambo alilofanya hili. Kwa sababu anatoa chakula pamoja na hela ya mkaa. Kwa maana hiyo watu wanamshukuru. Kuna wazee wengine hawajiwezi pale. Kuna walemavu si umewaona? Kwa hiyo wale kwanza tunamshukuru, yani kwanza shukrani yake Mwenyezi Mungu ndo atakayejua.
Bwana, asante sana mama wangu, ni moja kati ya watu ambao wametokea hapa Tandale kupata kile kitu ambacho Diamond leo amewaahidi kuwapa ndugu zake. Dadangu, habari yako?
Na sio hapo kwanza leo tutoe shukrani, wanangu wamesoma shule ya Tandale Magharibi, wamekalia madawati ya Diamond, wameleta tena mpaka wanafunzi wapo wanataka waje ili wamuone Diamond jinsi alivyowaboreshea shule ya Tandale Magharibi.
Kwa hiyo wapo hapa.
Wapo.
Wapo. Bwana Diamond bwana, hongera sana. Watu wa Tandale wanakupenda sana. Dada, mambo vipi?
Sana tunampenda usiku na mchana.
Safi.
Nimekuona hapo na kifurushi chako.
Na mchele. Ndio.
Unaweza ukazungumziaje kitu hichi ambacho Diamond amekifanya leo nyumbani kwao?
Yani sio leo tu, yani baada ya miaka miwili nyuma iliyopita alifanya kama hivyo hivyo, napo tulipokea mchele, tulipokea nyama, tulipokea hela. Yani anafanya, yani kwanza pili anakumbuka kwanza alipotoka. Mtu mwingine anaenda futurisha sehemu ya mahoteli huko, lakini ajali kuwa nyuma kuna maskini. Inakuwa haisui. Yeye anakuja na gawa, hiyo ni moja ya sawabu. Yani tunamshukuru sana na tunampenda sana.
Wapo watu ambao hawakubaliani na hii, sasa ni majirani. Watu hao unaweza ukazungumziaje?
Hao wanafiki wapo wapo tu. Sisi tunamkubali yeye, anatujali sisi wananchi wote tunampenda. Au wasiompenda, hamna watu wanaokupenda wote. Lazima wengine watakuchukia, wengine watakupenda. Yani sisi kwa ujumla, yani tunashukuru sana na tunampenda sana, maana hajali rika. Hapo kuna watoto, kuna mama wajawazito, kuna wazee, wote wamepokea vitu na kagawa kwa pamoja, na wote yani tunashukuru sana.
Unahisi kwa leo pale Diamond inaweza ikamkosti kama kiasi gani hivi cha fedha na vitu kwa watu wengi hawa ambao wamejitokeza tunaowaona?
Maana siwezi nikamkadiria makadirio yake kwa sababu hata mwaka wa miaka miwili iliyopita aligawa, watu walikuwa zaidi ya hapa. Naona kama watu walikuwa wamekuwa wachache, hawajajua kama yupo, maana watu leo sio wengi kama ilivyokuwa nyuma.
Labda hii ndio inaweza ikawa ndio sababu ya Diamond kupata mafanikio zaidi, kutokana na kwamba anakumbuka alikotokea, saa nyingine anawajali wale watu ambao anajua wanaishi maisha fulani ya ambayo yako saizi ya kati ya chini. Labda hii ndio pengine ndio kitu ambacho kinampa nguvu zaidi ya yeye kwenda mbali kwenye muziki wake, kutokana na baraka ambazo anapata kwa watu mbalimbali.
Amna, yani wanakwambia utu wa mtu ni moyo wake. Kama ana moyo wa kutoa ni kutoa tu. Hajali kuwa alitoka wapi wala nini. Kuna ule usemi wanasema hivi, pata pesa wajue tabia yako, lakini yeye hajawa hivyo. Marafiki zake wapo ambao wanaishi maisha ya duni na bado akija anawasalimia, na wazee ambao walikuwa wanakaa nao jirani wote anawajali kwa kila kitu. Hata apite anaenda kwao, lazima atapita kila nyumba na ataongea na atasalimia, hana majivuno hayo. Yani tunampenda na tunamkubali.
Bwana, asante sana. Unasema unaitwa
Naitwa Mama Sharon.
Mama Sharon kutoka Tandale. Bwana, hapa ni nyumbani kwa kina Diamond, ambapo Diamond ya leo amekuja nyumbani kwao kutoa kile kitu ambacho yeye anacho kwa watu ambao amekuwa nao, amesoma nao nyumbani kwao kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaacha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.